Na kwingineko, mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ametoa wito wa marekebisho muhimu katika sheria za ugavi na ununuzi ili kusaidia kuboresha sekta hiyo na kuongeza matokeo. Mudavadi amewaambia wataalamu kupitia upya sheria ya kanuni zinazosimamia sekta hiyo ili waendeshe ajenda inayoendana na taaluma yao. Mudavadi ambaye alikuwa akizungumza wakati wa jukwaa la wakuu wa ugavi na ununuzi wa mwaka 2024 jijini Mombasa, aliwataka wataalamu wa ununuzi kutekeleza jukumu lao katika kusimamia rasilimali.
On the domestic front, the challenges of climate change, including drought last year and floods this year, have contributed to a significant increase in the cost of living. Further pressure from high debt service has forced the government to make haircut budget adjustments on essential public sector development programs. The situation is so tight that we have been forced to make difficult decisions to keep our country in motion and avoid public confrontation with the people, particularly our youth, who have recently expressed their displeasure about the cost of living and lack of jobs through public demonstrations. This has slowed down the implementation of the government's bottom-up economic transformation agenda, thus stifling our ambitious vision of economic and social transformation.